Siku ya jana nilikupa story kuhusiana na moja kati ya members ambao walikuwa wakiunda group la Migos, Offset, ambaye alifunguka na kusema kwamba Quavo ambaye pia alikuwa ni member wa Migos, lakini pia marehemu Takeoff walikuwa sio ndugu zake, bali yeye alikuwa ni rafiki tu. Umeona, kama hujaiona hiyo story unaweza ukatazama pia kupitia Bongo Plus. Kuna mengi sana kuweza kujifunza na kuweza kuyatambua na kupitia hawa watu wawili. Lakini siku ya leo sasa nakupa story ambayo Quavo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na jina la album yake mpya ambayo inaitwa Rocket Power. Rocket Power ameeleza ina maana gani, na amesema kwamba maana nzima ya Rocket Power inamfanya akumbuke kuhusiana na ndugu yake ambaye sasa hivi ni marehemu ambaye ni Takeoff. Anakuambia kwamba kila anapokuwa anaandika muziki na kila anapokuwa akifikiria kuhusiana na burudani huaga anamkumbuka zaidi ndugu yake Takeoff, na hii inakuwa kama inamnyong'onyesha sana, kwa sababu anaona kama kuna kitu amekipoteza, kitu muhimu sana. Kwa hiyo huaga anakuja na nguvu ambayo yeye anasema inatoka juu angani, ndio maana nzima ya hii Rocket Power. Sasa anasema kwamba ina maana nyingi na maana kubwa sana kwake, ni kitu ambacho kinamfanya amkumbuke ndugu yake Takeoff. Na huaga analia na kujisikia vibaya sana akiwa anaandika nyimbo pasipokuwa na uwepo wake hapa duniani, huyo ndugu yake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Lakini pia ameeleza kuhusiana na kumpoteza mpwa wake huyo kwa mara ya kwanza. Tunafahamu Quavo hajawahi kufunguka kitu chochote kuhusiana na kumpoteza ndugu yake Takeoff deeply kama hii hapa. Licha tu ya kuweza kutambulisha albamu yake hii hapa na kutoa maana nzima ya Rocket Power, lakini pia amesema ni asilimia kubwa sana inamhusu Takeoff. Kwa hiyo hisia zote ambazo ni za Quavo kwa ndugu yake ama mpwa wake huyo ambaye kwa sasa hivi ni marehemu utazipata kupitia hii album ya Rocket Power. Kwa hiyo kila unachokisikiliza, kila track ambayo utaisikiliza kupitia hii ngoma, basi ufahamu kwamba jamaa aliandika kuhusiana na ndugu yake Takeoff. Majonzi, maumivu, kumbukumbu, upendo na vitu vyote ambavyo umepitia unavipata kupitia Rocket Power. Hakikisha pia kama ni mpenzi wa muziki wa Migos, mpenzi wa muziki wa Quavo, Takeoff pamoja na Offset, basi unaweza ukafuatilia Rocket Power ili uweze kuelewa ni maana gani Quavo amemaanisha kwa Takeoff. Ila kwa sasa hivi uhusiano ama ukaribu wa waliobaki Quavo pamoja na Offset ni kama umepungua kinoma noma. Sidhani hata pia kama Offset ana support kitu ambacho sasa hivi Quavo anakifanya kutokana na kutokuelewana baada ya kifo cha ndugu yao ambaye ni Takeoff. Mimi naitwa Lisike, dondosha komenti yako hapo, una maoni gani kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea kwa Quavo pamoja na Offset ambao wamebaki juu ya msiba wa Takeoff. Thank you for your time, thank you for watching.
I understand that he means a lot to y'all lyrically and musically, but this is my nephew. You know what I'm saying? This is like I raised this man. So can't nobody tell me how to, you know what I'm saying, love, what to talk about, what to say, what to do, how to do it, about like anything I'm with, he with it all the way out. But Rocket Power means a lot to me. It means everything to me. Just being fueled by my brother, Take, and just balling in all these emotions, all the pain, all the hard times, all the times I cried, and all the times I just made music and just to pull up and try to play songs and he not there. I'm just trying to get this fuel from above and this fuel from the sky and just call it Rocket Power.